Unaweza kumbeba Mungu halafu muamini Mungu uliye naye. Uko mbele kidogo unanielewa vizuri. Nasema hivi, kuna watu wako na Yesu moyoni lakini hawamuamini Yesu aliye naye. Kwa hiyo kama muamini Yesu aliye naye, atakuwa ni bure, atakaye. Unaweza kuwa ni Mkristo mzuri kabisa kabisa, lakini humwamini yule ambaye alikufa msalabani. Unamwona kama kawaida tu, unaenda kanisani Jumapili, lakini kama hutatambua thamani yake ni kazi ngumu. Mungu akupe neema. Yesu naye moyoni umwamini, umpe kiwango cha kumwamini. Nasema hivi, Mungu akupe hiyo nguvu. Yesu uliyembeba uamini kwamba hata haya ambayo unayaona ana uwezo wa kuyafanya. Mungu akupe neema. Wengine hawajanielewa. Nasema hivi, Mungu akupe neema. Kuna hali ambayo uko nayo, tambua huyo ambaye umembeba alikufia msalabani, ipo nguvu anaweza kukusaidia kutoa hapo ulipo. Mungu akupe neema katikati ya majaribu gumu zito. Tambua niliye naye Yesu uliyembeba, zipo njia anaweza kufanya. Haleluya. Kwa hiyo kuna inawezekana ukawa una fimbo mkononi, halafu bado unalia, unamlilia Mungu, unanungunika tu, unasikitika tu. Ukija hapa unakuja kwenye vipindi vya dini, unaomba unaondoka, unaomba unaondoka. Jumapili unaenda kanisani, unaomba unaondoka. Lakini ukirudi huku shuleni darasani unaanza kumlilia Mungu, unaanza kulia tu, unalia tu, nisaidie jamaa, sijui nitavukaje. Unapata ujasiri wa kwenda kumlilia mwanadamu mwenzako, kwa nini usiende kumlilia Mungu? Kama una ujasiri wa kwenda kumlilia mwanadamu, hakikisha wa kwanza kumlilia ni Mungu, halafu ndio kwa mwanadamu. Hujanielewa? Nasema hivi, Musa alikuwa akisimama mbele ya wana wa Israeli, anajitia ujasiri, anasema msiogope, hawa Misri mnaona leo hamtaona tena. Anasema okay, nikija huku nawatia ujasiri, nawatia nguvu. Akirudi kwa Mungu anakubali kumweleza Mungu madhaifu yake. Mungu, ni kweli nimewatia nguvu wale, lakini hapa Mungu sielewi ninatokaje, sielewi ninatokaje. Ghafla Mungu akamwambia Musa, usinililie mimi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Fimbo uko nayo na kufungua macho ujue thamani ya fimbo. Na mimi nakuomba Mungu akufungulie macho ya kutambua thamani ya fimbo ambayo uko nayo sasa.
Amen.
Tuendelee mbele, tuendelee mbele. Andika sentensi chache, sentensi chache. Safari yako kuendelea mbele ipo ndani ya kile ulichonacho sasa na sio ndani ya kulia wala kujuta kwa wengine. Safari yako ya kuendelea mbele ipo ndani ya kile ulichonacho sasa na sio ndani ya kulia wala majuto. Fimbo ndio kitu ulichonacho mkononi, bahari ndio hali unaiona mbele yako. Fimbo ndio kitu ulichonacho mkononi, bahari ndio hali unaiona mbele yako. Sentensi ya mwisho. Bahari ipo ili kuonesha ukuu wa Mungu unaofanya kazi. Kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 15. Tafakari hapa tutengeze msingi, alafu nakwenda kuomba. Mathayo 15. Mathayo 15 32 mpaka 34. Mathayo 15 32 mpaka 34. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami wala hawana kitu cha kula. Tena kuwapa kufunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu asifiwe. Naomba tuseme wote, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani? Tuseme wote,
Mkate mwingi hapa nyikani.
tupate wapi mikate mingi hapa nyikani?
Mikate mingi hapa nyikani.
Okay, tuendelee mbele. Anasema hivi, hata kushibisha mkutano mkuu namna hii. Yesu akamwambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7 na visamaki vichache. 7 na visamaki vichache. Kumbuka wanafunzi wa Yesu walikuwa hapo nyikani. Kumbuka wanafunzi wa Yesu walikuwa kwenye mindset zao wanajiona kabisa hawana kitu. Pale walipo ni nyikani, na pale walipo Yesu amewapa order kwamba hivi, walisheni ninyi chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokuwa mahali pale akamwambia, kwani mnayo mikate mingapi? Sikiliza vizuri sentensi. Nitamani Roho Mtakatifu akutafakarishe.
Yesu asifiwe sana. Kwenye mindset zao wanatambua ni vichache, lakini Yesu alipogundua akasema no, no, hivi sio vichache. Haijalishi tupo nyikani, lakini najua baba yangu ana uwezo kufanya kitu hapa hapa nyikani. Haijalishi hapa tupo nyikani, hakuna duka, hakuna nini, lakini tulicho nacho ni sahihi. Ulicho nacho sasa ni sahihi kwa wakati huu. Ulicho nacho sahihi sahihi. Kile kiaidia kidogo, kinoloji kidogo, unasema ndio imefika wakati wa kuingia mtihani, ingia hivyo hivyo na hicho kiaidia, mwambie Mungu, ni kweli nimesoma, hiki nilicho nacho naomba ufanye kitu. Hapa nilipo ni kama nyikani, lakini najua hata wanafunzi wa Yesu walikuwa nyikani, ukawalisha kundi kubwa. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kulisha kundi kubwa hata ukiwa nyikani. Mungu ana uwezo wa kupitisha katikati ya nyika, unasema hakuwezekani, ipo neema inayowezekana. Ni Mungu pekee ambaye anaweza kubadilisha neno impossible likawa possible. Ni Mungu pekee ambaye anaweza kuvunja neno haiwezekani ikawa inawezekana. Ni jukumu lako kuamini kwamba Mungu uliye naye ni sahihi kwa wakati huu. Simtumikii Mungu wa jana, namtumikia Mungu wa leo. Simtumikii Mungu wa juzi, namtumikia Mungu wa saa hii. Na Mungu akusaidie kuvuka kutoka hatua moja kwenda nyingine. Thamani ya ulicho nacho ni kubwa sana. Tambua Mungu naye ni mkuu. Anatambua kwamba kwa nini upo Tabora, kwa nini masomo hayaendi. Anatambua thamani ya nini alichokupa nacho mkononi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mindset za wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatambua ni mikate vidogo. Yesu akamwambia wanafunzi wake, waketisheni watu chini. Akasema vileteni mlivyo navyo. Nyikani sio kitu kwa Mungu ninayemtumikia. Nyikani sio kitu kwa huyu Baba wa mbinguni. Nyikani sio kitu kwa Mungu tuliye naye. Hata kama upo nyikani sasa, tambua Mungu uliye naye ni zaidi ya nyika. Tambua hata kama mahali ulipo ni pagumu, lakini Mungu uliye naye ni zaidi ya hayo magumu. Tambua kabisa Mungu uliye naye ni zaidi ya hali ambayo uko nayo sasa. Oh, haleluya. Kwa hiyo walipokuja kugundua, Yesu akasema vileteni. Akamwambia waketisheni chini. Alafu akaingia akasema, Baba, ninakushukuru, ninakushukuru. Sio kila mahali utafika utaanza kunena kwa lugha, utaanza kufunga na kuomba, utaanza kufunga na kuomba. Kuna wakati unaambia Mungu asante. Kuna wakati unaenda kufanya mtihani, unaambia Mungu, nilichojaza hapa, asante. Asante. Sijui kesho yangu, sijui mtihani matokeo yatakujaje, lakini mimi ninachojua Mungu asante. Nasema hivi, kuna wakati ukienda kwa Mungu usianze kunungunika kuomba mengi sana. Kuna wakati unaweza kufika nyikani ukaanza kumwambia Mungu, Mungu tupate wapi mikate mingi hapa nyikani? Mungu, ningesoma vile vitu kule, ningepata muda wa kusoma kule. Kama hujapata muda wa kusoma umefika mtihani, wakati wa kuingia mtihani, wewe mwambie Mungu ninakushukuru, acha niingie nikafanye. Sijui kesho yangu itakujaje, lakini ninachojua kwamba asante Yesu. Sijui kwamba itakuwaje kesho yangu, lakini ninachojua Yesu asante. Ndani ya shukrani ni mlango mkubwa sana wa kufungua hatua nyingine ya mafanikio. Naomba tusimame tukaombe. Nitamani tukaombe. Nitamani Mungu atupe neema kesho. Kesho tuanze mapema. Tuanze mapema. Kweli ningeomba ombi kwa viongozi kwamba kesho tupate muda wa kuanza mapema, mapema sana. Nitamani niendelee hata mahali nilipotamani nifike sijafika. Sijafika. Lakini namuamini Mungu ninaye. Ninaamini hichi kidogo ambacho umekipata